Mtu anakwambia umpupulie, like fetish yake ni kupupuliwa. Me have pupued on someone.
This thing is serious.
Yeah, mjamaa nataka umshonde, unashondea hapa kwa chest yake, like hiyo the minute anasikia hiyo mapupu, mtu wangu anakuwa aroused kama nonsense. Sasa pesa inatoka hapo ni pesa mzuri. Una hizo vitu weird weird. Pesa ni mzuri. And then watu wanakujanga mostly, kuna watu wanapenda kuja mida ya saa 9 saa 9. Mimi nikwanga ikifika client nakuja saa 9 saa 10. Ha, nyoko nilikuwa spendi. So that guy picked me and then huyo tena alikuwa na maajabu. Sijui ona sperms zenye ziko as if ziko na eggs ndani. After we are done, wewe mjamaa like sperm yake ilikuwa, I don't know hata nini ilinituma nitupe tu macho, ili unatupanga macho kwa floor. Sijui niseme ni mayai ya tadpole ama niseme ilikuwa inakaaje. It was like blackish. Ni sperm, the white, white sperm, and then iko na nini? It's like ni two eggs, mini eggs. Hapo ukiangalia ungeona tumayai tumayai. See, I was freaked out and then mtu anaanza kuniambia, "I want you to be my girlfriend. I want us to take this to the next level."
Hi guys, karibuni sana ndani ya Tales by Titus za 254 nyumbani kwa Amazing Stories, and today story ambayo unaenda kuisikia ni kama confession, ni kama secret yenye mtu amekuwa akihide for long, and today I don't want you to judge her because as we speak ni mtu ambaye ameweza kubadilika saizi, ni mtu ambaye kanisa imeweza kumkomboa mahali yupo, anahitaji tuweze kumsikiza, na ukishamsikiza kama una feel unaweza taka kusimama naye kwa safari, well and good. Wale ambao mnakujanga kwa show na mnaitisha hawa wasichana nude photos, zile picha zao za uchi. Today nimeweza kujitokeza hapa niweze kukuona nikikuambia haufanyi vizuri. Kumbuka kwamba hawa ni watu ambao wamepitia mambo mengi, na kama uko pale nje na unafanya hivi, nita request mgeni wetu after the story ishatoka, ukipatikana ile namba, the next story ambayo tutafanya tutakuwa tunakuanika because tumediscover kuna watu ambao mnakuja mnaanza kuitisha picha za uchi za kina hawa wasichana, tabia ambazo ni mbaya. Tafadhali kama unafanya hivi, Mungu akusamehe mahali ulipo. Kuwa na roho ya kuweza kusaidia katika njia ambayo ni very correct way. Alright? And to the rest, Kenyan to Kenyan, Kenyans in diaspora, mahali popote ambapo unatuwatch ukitusikiza, jamani, karibuni sana kwenye hii story, maanake unaenda kuisikiza vitu vingi, ikiwemo tu tunakuingisha Lavington, alafu nikuingishe pale Kilimani, utakuwa ukisikia maajabu ambayo yanafanyika nyuma ya vitu ambavyo vinaitwa brothels. Unaambiwa ni massage, ukifika kule inakuwa ni mambo mengine. Asanteni sana watu wangu, mgeni uko nasi, karibu. Ni aje mama?
Poa sana.
Uko salama?
Nashukuru kabisa.
Karibu sana kwenye stori zetu. Kitu cha kwanza na kufananisha na wale wasichana wa Taita. Ushaiona wale wasichana wenye wanatoka kule Taita? Taita land.
Yeah.
Eh? Na kufananisha huko. Alafu pia na watu wangu pale kwenye comment section. Udem kuna mtu mkubwa sana ambaye ni celeb ambaye namfananisha na yeye. Na mnampenda sana, mnapenda kufollow, akitoa any video huwa mna watch sana. Bwanake ni mwanamuziki pia. Sisemi na sijasema ni mtu jamani, sina lawyer. But mama, you look good.
Thank you.
Okay. Na kuna tata hapa hivi, hapa chini. Mwili wako kuna tatu ngapi?
Actually, a couple. A couple.
Zote ziko na meaning?
Yeah. Most of them kwangu zilikuwa kama therapy. It was a way of letting out pain.
Okay.
Yeah.
Every event yenye umepitia ndani unaichora?
Yeah. Like when not every event, but to be precise,
Yes.
I think nilikuwa na leave back scars
Okay.
za kunionyesha, so I did them as a tattoo. Ndio kuna venye tu I used to get something from the pain.
We ni mgeto wageto, mi nimewazoea na chains, kuona wakiwa na zile sanka, wakiwa na mapetko mapete ki design, wakiwa wameweka ma piercings. Wewe umetoka ghetto na umekuwa street in brothels and that for more than 8 years, mbona hauna hizi vitu?
Well, watu ni tofauti.
Na me, I'd say precisely, ghetto does not define who I am. Rather, God ndo akona my final story. So I try keeping things as polite as possible. Niko tu hivi vile unaniona.
Simple.
Simple.
No makeup.
Bila mambo mingi. Makeup, actually, I used to look like a Barbie doll once upon a time. Ukipatana na mimi, because there are people right now ambao wataweza kuni-identify without makeup, I'm sure. Yeah. But it's just that nimekuwa nikiput on that mask for a while. And I'm tired of it.
Watu wangu, nimewaletea rangi ya thao. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na safari ya maisha inaanzia wapi? Mama, karibu.
Well, nimezaliwa Pumwani. I was raised in Kayole. Kayole and Komarock, let's call it that. Because there's a point that nini life ilikuja ka get a little bit better, so we moved kwa kibombe kidogo. Yeah. So majina yangu kamili ni Marion Onyango. I'm an half caste of a Kamba and a Luo.
Na, sura inasema lakini ulichukua Ukambani sana.
So dad is Luo, mom is Kamba. And I come from a born again family actually. Mi ndio last born na tuko wanne kwetu. So I have a step bro and then I have two elder sisters. Ndio sasa mimi. So Marion ni msichana alikuwa okay, ni msichana wa kanisa. Amegrow ya church until life took a twist and events zikaturn out vile zili turn out. But when there's life, there's hope. Yeah, we hold on to that.
Wow. Marion, tukianza tunaingia immediately. We ni mama?
Yes.
Watoto wangapi?
I'm a single mother of one, a 3-year-old girl.
Wow. Okay. Tuanzie hapa. Marion, ulikujaje for the 8 years ambao umekuwa the other side of the world? Mambo inakuja kuharibikia wapi? Ulianzaje? Ulijikutaje umeingia stori za kudanga?
Okay. Story ya kudanga na prostitution. Before we get into it, this is what happened. Remember, Marion was a church girl ambaye alikuwa kwa choir. She loved God. Alikuwa misa lunch hour, Bible study, name them. So apparently Marion alilose virginity yake to someone by force. And that person alikuwa mtu wa church and it was a pastor's child, like a pastor's kid to be precise. Strictly older than me. And I think sahi hata ndo my family itakam kujua that I was raped at some point because no one ever came to find out. I used to live with that hiyo guilt na hiyo blame na sikuwa jajua whose fault it was, whether it was mine or it was his fault. But all in all, I was so tiny and I didn't know what was happening. Rather, I didn't have anyone to run to. Because when you come from the ghetto, my guy, it's not like ati mami sijui I just had my first periods. Like life iko rough. Life iko rough sana kwa mtoto wa ghetto. Things are not handled the same way as Kileleshwa, Kilimani. Like viboko zinatembea, all negative words zinatembea. And all in all, acha tuseme I was bitter. It got to a point that nikakuwa niko bitter, then I started doing tattoos, piercing. Mi nimepierce mpaka kinembe.
That's how bad it got. Nilikuwa, I think ni mimi najitry kujiprove a point or I don't know, cause kuna tu scars niko nazo in my life. I think I got, niliingia kwa hii kitu yote juu ya bitterness before nikuja sasa niseme I did it for the money. Yeah. Siwezi sema ati ni tough life ilinipush hapo. Because back then I had two sisters wenye walikuwa wana provide. Literally. Yeah.
So when you say ni bitterness ndio ilikuingiza hapa, after that behind the scene tumeongea mingi sana. Yeah, my people, sometimes our guest kabla tukae chini sisi huomba and sisi who have meeting yetu kidogo, watu wana share what they are going through and we encourage each other. Behind the scene tumeongelelea hiyo mambo ya church, of which sitaki kuileta hapa, hatuna lawyer kwa sasa, wacha tuingie directly now. Bitterness yako inakuanzisha safari wapi?
Okay. After the rape, now bitterness imekuja. There was a friend of mine, someone close, a family friend, let me say that. Alikuja akaniona. Of course, when you have been deflowered for a girl, a young girl, kuna tu venye, kuna kierere fulani it comes with it that you can say, "Oh, this is not a virgin anymore." So alini approach akaniambia, instead of dating like to small boys hawana manufaa, si nikuonyeshe a way that you can better your life and your family's life. By the time you get to 30, utakuwa umejimake. Says that to a 17-year old. Of course, that was a better option. Na nikakuwa introduced to a brothel in, there's a place called Greenhouse when you're heading to Prestige. Tusimention majina kindly, but I think that was my first massage place. The owner saizi I think ako late, but hapo ndio penye sasa niliingia. Rooms hiyo times ilikuwa unalipa, client analipa rooms 1000, and then like whatever you're gonna agree with him upstairs, that's on you. So apparently ulikuwa una make dough cause ungeingia room moja utengeneze pesa. Mimi pia ujue nimetoka ghetto, so I was not stupid in the first place. Kuta, like ukora ukora tu hiyo nini nini. Yeah. So ungeingia na someone maybe short, or like for one shot, alafu upate tu amekulike and then like anaona hiyo innocence, anaona kama ni katoto kadogo. So anatry kukuwin over for their dirty fetishes. So unapata maybe amekuachia like 20,000. Wewe ulikuwa una expect wengine na mtu akupee like 2 3K or maybe 5K. Una bado hiyo exposure, you know. You don't even know what you're expecting, to be precise. Well, as much as ilikuwa naingiza do, kulikuwa na, there was just something, there was something missing. There was that little girl alikuwa analia tu ndani. Cause nilikuwa nikimalizana na client, like I could like shower like hata 3 4 times. Nilikuwa na feel dirty, na feel nanuka huyo mwanaume. And then watu wako rough. Hiyo time I don't even know about KY. You're not even wet, mtu wangu, like you didn't, umetoka kukua raped, bado uko bado na hiyo trauma stroke. It's like nilikuwa tuna relive rape all over.
All over.
Unless you find someone who's like, kuna tu ule mtu ako na roho as much as anataka kujisatisfy, but there are some just some nice guys, by the way, wenye tu pia tuseme tu they're just washako wameshikwa tu na shetani for some time maybe or whatever. Kuna tu pia ilikuwa wazuri, like mtu anakupata, mnaingia, mnakaa naye room, mnaongea mnaongea, anabuy drink if anabuy, and they're not even gonna touch you. Wanakupea pesa yako like kama 5K and then you go, una feel uko satisfied. Kuna mwingine bado alikuwa anakuja anakuambia like muende na yeye like for like, kuna wengine wa rugby, there's this rugby guys. Moja alikuja akanipick, Then ulikuwa out call, ulikuwa unafaa kulipa 5000 if unachukua msichana hapo.
Mnaenda na yeye.
Mnaenda naye, that is for an hour. So that guy picked me and then huyo tena alikuwa na maajabu. Sijaona sperms zenye ziko as if ziko na eggs ndani. My guy, sijaona kitu kama hiyo.
Sperms ziko na
So this guy amenichukua tumeenda kwake. For real, mi nilikuwa nashinda niko hairi. Ilikuja sasa nikakuwa ni kama nilikuwa alcoholic juu sikuwa nataka kudeal na reality. Because every time I'd be sober ningejipata nalia, naanza kufikiria like how I wish my dad never died. If my dad was here maybe singepitia vitu kama hizi. Naangalia help, naona hakuna help yote inakam. So I have to like gear up, go look for money. So jamaa amenichukua tumeenda kwake, tumefika kwa jamaa, tumekula, then ni masaa ya kwenda kulala sasa. So this guy is pretending like ananijua, ananiambia you just go with the flow. This guy anatry kunientice, kunionyesha that ako in love na mimi, but mimi from the word go na feel tu roho yangu inaniambia tedeng teteng, there is something behind this guy's goody two shoe. So tumeingia bed nini nini, msi anataka roho. So mi hiyo time unajua bado niko mdogo, sijafunzwa tu tujanja twa BJ ni kando, inalipwa kando, kisses kando nini. So mi ni hivyo vile umenichukua umeshanilipia kila kitu. There's nothing you're not gonna tell me to do yenye sitafanya. So this guy we've started BJ nini nini. After we're done with the BJ sasa like anataka kunipenetrate, so I was like no, you have to gear up. So he did that. After we are done, wewe mjamaa like sperm yake ilikuwa I don't know hata nini ilinituma nitupe tu macho, ili unatupanga macho kwa floor. Sijui niseme ni mayai ya tadpole ama niseme ilikuwa inakaaje. It was like blackish. Ni sperm, the white, white sperm and then iko na nini. It's like ni two eggs, mini eggs. Hapo ukiangalia ungeona tu mayai tu mayai. See, I was freaked out and then mtu anaanza kuniambia I want you to be my girlfriend. I want us to take this to the next level. So mi nikasema I won't talk, sitamjibu vibaya juu niko kwake, at the end of the day he might even strangle me or something. So nikalenga hiyo story. Since I left there sijairudi tena, sijaikuwa interested though alinipea 10,000 nikirudi, but I was like no, penye tu imetoka Mungu ataleta mwingine mwenye atanipatia hiyo 10,000 but not you.
Unarudi brothel, unaenda kuambiaja mabeshte wako au wenye mnawaka pamoja?
Bado sijakuwa na kimbesho, like I'm not outspoken kama sahii ati utaenda kuambia what I'm saying.
Njia.
Bado niko na ile fear, narudi tu bado na feel kama trash. So nimefika nikaanza kukua na ile like wow God, I'm grateful. I'm grateful huyo mtu hajanimwagia whatever alikuwa amebeba like ndani yangu cause sijui ningekuwa sahii na ugonjwa gani. And then I had a big sister mwenye alikuwa ana look out a lot for me na alikuwa ule mtu tu straightforward. Alikuwa anakuja na Google anionyesha herpes vile inakaa. At the age of 14, 15 hapo anaonyesha herpes vile inakaa. Some other crazy diseases downstairs. So nilikuwa na kale kafear bado as much as I'm looking for this money, nilikuwa na fear condom isikubastie na nilikuwa na fear pia hata nikikuwa ati ni BJ na kupea hata till date lazima nikague hiyo kadudu vizuri sana by the way. You don't just jump into conclusions. Ni like mwili haina spare parts kama gari.
Damn. Guys, some of the crazy things these young girls are going through. Nataka kidogo utueleze setup ya brothel wakati ambao mmeingia, setup ya brothel inakaaje? Brothel yenu ilikuwa inakaaje?
Okay, brothels specifically siwezi kuambia ati iko na setup moja inakaa ati identical hivyo like a uniform kind of thing. Rather, I'd say even this can be a brothel, for instance, because the only thing we need here is girls. If you have girls na uko na advertisement, Wewe uko na brothel. So brothel haiko determined by location peke yake.
Na mkikaa pale ndani mmekaaje, mmevaaje?
Okay, hapo pa kwanza penye nilifanya sasa my introduction kwa usharati. Hapo mchana tulikuwa, cause polisi walikuwa wana show up, show up. It was a very big place. So ukiingia, it's like an own compound. And then nyumba tu imejengwa vile family house hivyo, but ni refu somehow. Yani ungeielewa ilikuwa inakakaje. It's like nyumba moja kubwa, like main house, alafu ni kama iko na SQ refu nyuma. So hapa nje kulikuwa na matents. Walikuwa wameweka tent sasa kama bar, and then bado ndani ukiingia kulikuwa na pole ya stripper, because everyone hapo alikuwa lazima ustrip whether you like it or not.
So you stripped?
Utapigishwa. Yes, me have stripped pia.
Okay, kwanza tupe setup. Ehe, ndani kuna poles.
Yes. So hakuna kitu hakuna. Like kuna madem type zote. So guys would come from all over. Because unasikia hapo unalipa thao room. And then utaongea na dem, ndio mta agree mtapeana pesa ngapi huko. And then like kulikuwa na mirrors. So ukikulwa pia unaona vile unaona mastingo hapo. Na reflections from both sides. So I think watu walikuwa wanapenda. So ulikuwa unakuja unapata people from Umoja maybe wamejipata all the way in Kilimani, people from all over, all over. You'd find like big fish, omena pia wako.
Okay, nataka utuelezee some of the crazy things ukiingia. Remember that is your first step ya kuweza kuingia katika kazi ya kudanga. Nakumbuka kwamba unasema kwamba turudi pale nyuma kidogo, unatuambia kwamba mara ya kwanza kuingia ulikuwa unalia sana, unapata mtu amekutumia, mwingine anakufanyisha vitu crazy. Maybe the first moment, wacha ya mse wa rugby hii ushaanza kutumia mpaka madawa kiasi. The very first moment ukiingia pale massage, ni nini crazy yenye ulifanyiwa ukashtuka ukasema, "Hey, Mungu Baba, nimeingishwa wapi?"
Oh my God. So, wa? Nipeleka mbali.
Huko tu.
Okay. So the first thing I came and got this jungo. Kuna mzungu fulani tulipatana. Mi vitu kwa zenye alinifanyisha, by the way. Bado sijapatana na mtu mwenye ako na demands kama hizo, by the way. But ni crazy, trust me. Ni crazy. Well, tulipatana na mzungu. Mzungu alikuwa na attitude, like ni wale tu watu wenye they are condescending and egocentric at the same time. So ni pia uharakishe isikae ni kama usambarushe, isikae ni kama tena mzungu anataka kukaa ni kama ako not interested in you, because things might go south for you. Kumbuka umeajiriwa. So mzungu kuja, mzungu kuja tuende. Mzungu fika, mzungu kwanza sijui ni kuoga ajui, mi sijui, he was not circumcised. Then like he had this weird smell, like ni kama, have you ever had pickled onions? Alikuwa ananuka kitunguu ile imeferment. This guy was dirty as fuck. Na ujue any negative word from a client ana complain about you, pack and go. Not negotiable. Whether ulikuwa raped, whether ulikuwa unafosiwa to any whatever, they don't give a damn. Umeharibia biashara. So we jua you have to conquer and endure whatever unapitia hapo. So this jungu nikapigishwa BJ 1 million hapo, like deep BJs zenye nasty zenye mpaka unatapika. Stroke bado sisahau harufu. Stroke bado sisahau bado mtu like anakutemea mate. Like it was just so brutal. Like huwezi fanyia tu mtoto wenyewe hivyo seriously, hata kama unampenda, hata kama unamhate. Me, there are some, okay, kuna dominance in different areas, lakini kuna zingine fetish zingine zi no. So nikapambana na mzungu. Funny enough, hizo ujinga zote nafanyishwa napewa 2000. 2000 after sijui nimefanyishwa nini na nini nini, umelikishwa balls, yani ujinga tu, umelikishwa asshole, like name it.
Masikio pia umelambishwa, like we wacha tu, like zilikuwa tu mbaya. Okay, when you're doing that to your guy or whatever, that is, huyu ni mtu like mko familia na yeye, but huyu mtu akwambii in a polite way ama in a romantic way ama ati you're doing it and then anakudirect hapo na mkono, like ni brutal, like ni inama hapo, like hivyo.
To command.
Usisahau bado huyu ni msichana mwenye bado anasikia tu ni kama hayuko at the environment yenye anafaa kukua. Usisahau bado jioni ikifika mnataka kuletewa zapa, mpigishwe shots za zapa zishikeshike ndo mwingie mstrip sasa, muentertain clients. And it's not like you're stripping unapigwa na pesa, hiyo ni ya for the house. Every employee there must strip jioni ikifika, every single day, not negotiable.
Una strip ukiwa ndeve?
It depends. Kuna wale wenye walikuwa sasa wamesha graduate, like wamezoea sasa ni pesa wako after that money. Na sasa kuna we mwenye umekam mwenye sasa bado kuna uoga uoga, umevaa kama mama wa SDA, but you know you're trying to be sexy, but kuna venye unakaa ukanisa ukanisa, bado kuna ukanisa ndani yako, so you are fitting in, but you fit in anyone akiingia hapa anaona ule nini kama I need kuambiwa. Yeah.
Wanaendea wale mapro.
Ah. Eh, ni kama mtu wangu nilikuwa nakalisha watu bench. Mi bench nao nimekalisha watu. Naona bitches don't like me. Ah, bench nao wamekaa, sio tafadhali. Bench nao wamekaa.
Wameuma bench.
Ah, bench wameuma. Ile serious.
Kila customer anakutaka.
Eh, na bado pia kuna venye naweza kuwa mko na yeye na nimchukue.
Ah, ah.
Eh, nimwite tu na macho kama.
Alo. Aje.
Vindu vichenjanga.
Vindu vichenjanga.
Exactly.
Aje. Niko na mtu wangu tumeweza kutulia, utaniingishaje box?
Siwe ni kama unakaa hapo, ni kama unaanza kusahau wewe ni kahaba, unaanza kuweka hapo ma feelings. Si hapa hakuna bibi yake ndio ako na right mwisho wa siku. Sijaona haria yote hapo mama akisema ati where is my husband? Wewe like sisi ni maworkers, mi sijaona certificate huyu ni bwana wako. Sasa huyu ni client wangu as much as ni client wako.
Halo.
Yeah.
Okay. Talk of this brothel. Ni brothel ambayo niko sure kwamba watu ambao wana watch stories zangu wengi wanaijua. Ni brothel ambao wademu wengi wametoka pale wamekuja, niko sure hata friends wako umewacheki wakiwa kwenye hizi story. Now, nini inakuja kufanya utoke kwa hii brothel? Now you move to the next brothel ambayo sasa hii ndio unaniambia ilikuwa ya mambo yote sasa, mambo mabaya ya dunia. Nini inakufanya utoke hapa?
Okay. Kitu inafanya nitoke kwa brothel ni ati manager ili end up ni lesbian. Manager alikuwa kwanza nini Mmeru, accent mbovu kama nonsense. Sasa kidogo kidogo mi naona mtu anaanza kukaa ni kama anataka kuanza kunibully and I'm like, what's not happening? So the girls wakaniambia like, huyu usipoingia box yake hapa sisi wote tumekula mbosho. Usipoingia box yake wewe na gate inakuhusu. I was like, mi sina mi I think huyu si boss wangu, huyu ni manager. So sinaweza ongea na boss. So mwenye bado anani advice bado ni baby mama wake ni kidoshodosho bado, so ni informer na bado ni advisor, tumwite tu two in one. Bado anapeleka huku ujumbe ya kusema vile over my dead body I can never like kuambatana nayo mambo yenye anataka kuniambia. So msichana akajileta directly akaniambia, sasa unajua ni aje, mi nakutaka na nakutaka, na kama huwezi taka nikutake ni upack takataka zako na utoke. Exactly I quote kenye niliambiwa. Haya, sasa imenichapa sasa real. Sasa nilikuwa naona ni kama pengine wale kuna venye bado ni advice imekam, but unaona ni kama bado kuna ile kitu uliambiwa pia be careful na watu unafanya nao kazi, mtu anaweza kuambia hivi fitina fitina, ndio wewe mwenyewe ujitoe kazini. We, the next day sasa, kesho yake, kumbe she had something planned out for me. Akaita kuna makarao walikuwa wanajua. So wewe unajua to the way kama makarao wanakuanga wana behave like they don't basic kwa ubaya, but sijaipatana na karao yoyote mwenye ana respect like sex worker kama wako But they have not come my way. So literally those karaus, they came. So akaambia acha niwaitie msichana mwenye mgeni nini nini, si nikaitwa. It was me and her kwa hapo kwa, it was just a sofa kama hii, tuko kwa bar tunakunywa, same same place. People drank, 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 alafu sasa mdem akangojea akaniambia ati akakuja akaanza ku mbona hii drink iko na povu hivi? Sasa ni drink ya nani? Ya this guys ama karao wake. Karao pia panda stress, hasira, anza kusema ati drink yake iko na povu. Nikamuuliza, wewe mbaba wewe, kwani juu sasa nilikaa nikashikwa na hasira. Usisahau bado as much as uko na ile kulia nini, kuna tu ile bitterness, unaona like unachukia dunia. You're like sawa, we uko tu, you're just existing. Unaanza kufeel as if wewe ndio una drive bado life yako. Hapo sasa umeshasahau God by the way. Mi kuna phase ya life yenye nilifika nikasahau God kwanza, nikamweka kando. Nikamwonyesha design unani drive mi si understand na I die. Wacha mi ni do my own shit. Mi kuna time mpaka kwa nimbe story ya God tunakosa ile serious like wewe niondokee hapa. Haujui God amenikostaje. Sicheze. So nikaambiwa nime spike drink kidogo kidogo, ikikaa jokes jokes, nimebebeshwa bag, nimeambiwa get out. Sasa hizo ni saa ngapi? Saa 9 usiku. Saa 9 usiku hakuna mtu atakujua uko 17 ama uko 10, hiyo ni yako. So it's me nitoke nje, nikauliza huyo watchman like napanda gari wapi nini nini. Niko bado niko nimeshikashika pesa lakini bado hata sina hata desire ya kubuy simu ati nini like niko katululu bado. Sasa hapo si ndio nilikasirika, nikachukua mat nikafika mpaka tao, nikaenda straight kwa Safaricom shop, nikaenda nikachukua simu, nikasema kwani pesa yote natafutanga natafutia nini? I had like 40,000. Nikabuy simu ya 20K, nikaenda home na 20K.
Umetoka brothel, huku umeondokea.
Nimetoka brothel sasa, nimechoka na ukahaba. Sijui bado pesa ndafika home ziishe, bado nisikie njaa, nikumbuke bado kuna venye naweza enda kwa kufish.
Unafika mtaa unasusi doo yako. Do inaisha.
Do inaisha. Kwanza mi sikukuwa bedhe mi as much as nilikuwa na pesa ama nakuanga na pesa, my first priority, I have my priorities. Mi si ule mtu utanipata ati nalewesha watu club number one. I never buy, I don't buy liquor even for me with my own money. That's my rule. Because mi nimeona drugs zikilead watu mbali. I've seen addictions fucking up people. The minute utaiweka ikuwe habit, like kuweke hiyo 2K isikuwe kama big deal kwako, mtu wangu, it's gonna fuck you up at some point. Because me I believe that there's this guy niliona kwa news alisave 10 bob for I don't know five, a couple of years akabuy matatu. So that guy alinipatia hiyo motivation ya like don't waste your money, hiyo design you can invest, you can just unaweza changa changa tu kujifike kitu. So bado ukijiwekea mind ya kuchanga ukae ukijua bado kuna bills huku na yenye unakwanga umechanga pia, pesa inakuja inaisha, unarudi hapo unaenda unatoa tena yote kwa bank, unakuja bado una sort situations zako. You cannot, in short, you can't give up without a plan. Huwezi quit without a plan. You have to sit down, strategize and know when to leave.
When to leave. Mama, tuingie, sijui tuingie kwa next brothel ama tuingie kwa Mnaija. Tunapatana wapi na Mnaija?
Ah, tuingie kwanza kwa next brothel.
Tuingie next brothel, of which guys again the next brothel ni yenye inajulikana sana. Tutaitaja majina. Kitu cha kwanza tutaficha majina, kitu cha kwanza tutaficha location, lakini tuseme iko Nairobi ama iko Coast?
Iko Nairobi.
Iko Nairobi na iko maeneo ni ya, tuseme tu maeneo ni ya Kilimani.
Kilimani.
Watu wangu,
Actually not Kilimani, that's Lavington.
Lavington, si ndio?
Yeah.
Ile ingine ilikuwa Kilimani, zimefatana tu hizo mitaa.
Kilimani. Yeah, zimeachana tu neighbors.
Ni neighbors. Watu wangu, leo tunachezea mitaa ya mabombe, katikati, chini, juu, kando, kiasi nini, madinga mandege peke yake ndio unasikia. Tunaingia Lavington. Unajikutaje Lavington?
Lavington nakupeleka mpaka pahali ka compound fulani, gate number ni number 56. So hapa tunakuja tunapata mama pretender.
Mama mwenye ni mama mzima, like mama mkongwe, lakini ana heshima zake, anatumia wasichana vibaya, and most especially ana target tu tudem tudogo twa kukam twenye like hatujashikashika pesa, so they still have a lot to see kwa hiyo industry. So unapata huyu mama, like the minute amekulike, nilikuwa okay, nilikuwa referred hapo na mtu mwenye anajua. So kuna venye nilifika and I was like, huyo mama na mwenye alinituma walikuwa very close. So kuna venye alikuwa anani favor, but alinikuja ile straw ya, unajua, my husband doesn't like you. And I was like, yo, madam, alikuwa na date chotara, of which the chotara guy was younger than her na mbali. Alafu alikuwa like amezoea kumgongea mara mingi sana hapo na mademu. So huyo I think huyo mbaba, mi sijui by the way, huyo msee hajai nikatia. Siwezi nikamwekelea at any point. Hajai nikatia, hajai niangalia hata na macho ati attractive ama kuniguza inappropriately. That nigga just favored me. Cause alikuwa anaona vile mi nafanya job, sina mambo, if I'm not here, I'm there, like ka introvert tu, kamtu hakananga mambo unless kameitwa mtu akasikia. I'm just there but I'm not there. Hivyo hivyo. So akaanza kuniuzianga hizo propaganda, but si hata si issue yenye ilinitoa hapo. Issue yenye ilikuja ikanitoa hapa ni ati nimekaa nimetupatupa macho. Sasa unajua kesho yake imefika nini, you're getting acquainted with the surroundings. Mimi yenyewe nakuanga na umbesho, like napenda kujua. I'm the curious cat. So kidogo kidogo, sijui, mi nikajipata tu nimeingia tu kwa room yenyewe hulalanga huko job akiwa. Mtu wangu kwenda kwa shower napata mayai, mayai za owl. Juu hizo mayai hazikuwa the, like the, I don't know, ushago kwetu mi nimeona like najua mayai ya owl inakaaje, cause kuna venye zilikuwa zinakuwa pursued, hawazipendi zikikuwa karibu na boma boma and all that. Ziko kwa plate ya plastic, my guy, zimewekwa kwa shower, like kwa hapa penye unapanganga soap nini nini, hapo kwa kadirisha. Sasa mi kimbesho nikakimbia nikaenda, kulikuwa na kadem kengine kamkamba tulikuwa tunakaa kanaitwa Karo. Kamwambia Karo, mi kitu nimeona, my eyes have seen my ears today. Na sijaziangalia kwa kioo. Karo akaniambia before hata niseme, akaniambia ni zile mayai umeona huko? Sijali, karibu. Karibu kwa mtindo. Haya, punde si punde, punde si punde, jioni imefika, mama anatoka na maji. Sijui anasema ni holy water baba. Maji baridi kaa nini. Anakuja anaanza kupiga kila mdemu huko na maji. Yaani nikamtaka nikamwambia mwanzo mimi usinipige na chochote maana mimi mwenyewe nishachanganyikiwa jamani. Baba, usinipige na chochote, mimi sijui hiyo maji like ni ya nini. Akaniambia ati ni ya Catholic. Nikamwambia okay. Funny enough, mi hata hiyo time si nilikwambia bado nilikuwa nimechoka like na Mungu na I took God for granted hapo juu like life imekuja imetake turns zingine hata sielewi. So akaniambia sawa. But this lady angekaa anipigie na macho zingine. She had this macho zinakaa za owl, let me say that. Nasema macho gololi, lakini saa macho gololi mama mzee. Kuna venye ni creepy. So the next thing, mama akakuwa ananitumia clients, clients. Basa shida ni ati mi nilikuwa napenda pesa yangu, tumalizane na boss, nimpe pesa yake, mi nikae na pesa yangu. Sikuwa nataka confusion. Juu nishaona pale vile mtu anatolewa kama mbwa. You can just like lose your job anytime kwa brothel. If you're in a brothel, you are never employed. Unakanga tu ni kama soja. Na by the way, actually mi nasemanga hata like if hata gava inataka kutafuta soldiers, acha nikwambie, they look for soldiers in the wrong places. Wasichana wa brothel ni masoja, my friend. Unadhani ni rahisi kushinda umekaa na heels? Unaweza kaa na heels 2 days, hujazitoa kwa mguu. Na hizo heels ati umekaa tu nazo chini. Unaenda for catwalks. They're going for the catwalks, you're going for the outcalls. We. So, mama akakuwa ananitumia clients, clients, but hataki hii kitu ya ati client anakupatia pesa kwa mkono.
So mimi nikienda na client huko ndani, mimi najaribu kumforce. By the way, namwonyesha mimi hata nilipe before. Juu nilikuwa nasikia sasa hapa ni kama tu naibiwa. You have tu ka feeling ka kuibiwa tu before juu unaibiwa. Wengine wanakuja ni makastoma wake washamtumianga pesa. Pesa iko kwa till. So unapata like mtalipana hata mwisho wa mwezi ikifika. So usipopata hizi matips tips ndogo ndogo za clients wana walk in nini nini, au wenye wanakulipa cash, utaumia sana. So apparently ikafika mwisho wa mwezi tukakaa for like 2-3 months. So mi naanza kuona pesa hiyo madam nikiipata hapa, natuma pesa home tu, madhi ananiambia tu ni ugonjwa, sijui na nini mgonjwa, sijui my sister sikii asikii poa, sijui nini. Like, Hii ndio inisaidii.
Yani haisaidii.
Hata ile ingine ya pale penye nilifukuzwa iko better than hii. Cause here tunaweza sema I have something to show, I have a phone, I have this. We jua hujajibuyia anything, hata hujajipigisha luku bado. But pesa yote unapata tu inaenda kwa mahitaji. Kama si mahitaji, sijui sikie brother yako sijui ameingia kwa kesi gani, sijui you have to pay for damages. As much as you don't want to, usipo like utakuwa unaumiza madhe. Madhe atapata tu na pressure bado utamrudisha tu tena hosi. So ikafika pahali penye sasa I understand kitu inaendelea.
This is a brothel. This is a new brothel, okay?
Yes.
In this brothel, kumbuka ile ingine umekutana na wa rugby, umekutana na walami na vitu crazy. Remember, life is spiritual. Okay? Nataka kujua the crazy things in this brothel. Mtazamaji wangu ako very keen kuweza kusikia vitu crazy ambazo sasa zinakaa different. Already ushatupea moja, do haifanyi jobo. Yani hiyo do ukiget haikuna kitu yenye inafanya. Which are another other crazy things zenye zilikuwa kwa hii brothel zenye we mwenyewe ulipitia ndani ukasema hapana, I need to go back to God?
Okay, for instance, mi nimemeet bado client mwingine, sijui kama hizi marks ni visible. Yeah. I met a client mwenye kama alinilipa by the way pesa mzuri nijikate. He wanted me to cut myself, like kujikata na utu tu nini to scalpel. And crazy enough, what people do for money. Nikamuuliza wapi, akaniambia like on your wrist. I was like, okay, how deep? If it's too deep sitaki, juu hiyo ni kifo. So it was like anataka tu kuona damu imetoka and then he wants to like lick the blood. I mean nikaona mimi hapo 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 kitu nitabaki nayo ni nini? But hizo nini scars ziko visible. They're still visible. Maybe you'll look baadaye. So mjamaa lamba. So ilikuwa ni kama point yake ilikuwa ni kama hataki hiyo nini iclot, hiyo wound iclot. Like ni kama in short ni kama tumemeet na Dracula. Dracula wa Kilimani. So that is one. Two is mtu anakwambia umpupulie, like fetish yake ni kupupuliwa. Me have pupud on someone.
This thing is serious.
Yeah, mjamaa nataka umshonde, unashondea hapa kwa chest yake like hiyo the minute anasikia hiyo mapupu mtu wangu anakuwa aroused kama nonsense. Sasa pesa inatoka hapo ni pesa mzuri. Una hizo vitu weird weird. Pesa ni mzuri. And then watu wanakujanga mostly, kuna watu wanapenda kuja mida ya saa 9 saa 9. Mimi nilikuwa ikifika client nakuja saa 9 saa 10. Ah, nyoko nilikuwa sipendi. Nilikuwa sipendi mara mingi hata ningeambia manager mimi sijui nanyesha ama sijui niko na ningejaribu as much as possible ama nijifanye nimelewa. Nikuwe like siendi, sikuwa napenda ka clients wa 3 4 hapo. Jo watu walikuanga na ama 5. It's either mtu atakuja atakukasirisha. Kuna mwingine alikuja akanikunyisha drink, tukakunywa pombe, tukakunywa pombe, sawa. Bili kakuja ngiri 6. Mtu wangu unajua tulikosana, akatoka akaenda na kulipa hizo bill. Do you know I had to go back to my pocket ati nichukue 6000 nilipe hapo. Kuna baba nje hawana akili, acha nikwambie, like kuna tu watu tu perverts.
You saying this thing of pooping, kushonde na kususu na hizi zote hizi vitu zipo?
Yeah. Hizi vitu zipo.
So tukiambia vitu za Estate 25 ni ukweli?
Mengi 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 hapo jamani.
Guys, nimewaletea the original product. Things you hearing here, we listen, we hear, but we don't judge. Kuna behind the scene uliniambia, Titus, now it comes a time mi na feel niko na mtu ananidishi na simuoni, naamka asubuhi napata hey, huku up, downstairs mazee kuna waka moto na kunatoka smell. Give us the story.
Well, hapo ni tukirudi kwa house 56. Si hapo ndo pale kwa mazingaombwe sasa kwa zile mayai. So kulikuwa na, we had this gardener na bado ndo alikuwa gateman. Alikuwa tu mtu mpoa mpoa nini nini. Trust you me, unaona mi kwa brothels zenye nishaifanya kazi, hiyo ndio brothel mpaka leo nikikaanga nifikirie, sina memories. Nimekaa for long hapo but niko na memories kidogo sana. It's like kuna part inakuanga imemiss, inakuanga imekatwa kwa mimi kwa hiyo brothel. It's like it's not a normal brothel. I think I'd call it brothel from hell. Because trust me, it's nothing like brothel zenye nimepatana nazo. So in the first place usisahau bado nimeingia kwa kuonjaonja kamnyweso, like I'm drinking now. Pombe bora ikuwe tamu. So we are doing cocktails, cocktails, nini nini. So zimeshika at some point, sijapata client. Ma clients nilikuwa nao like ile siku ingine previously, tumeachana 5, 6, I went to sleep. So nimeamka, mida ya kuamka ya magirls inakuanga kitu unapata 5ish, unless kuna client wako mwenye anakuja you chatting him, so unamngoja. So hiyo mida ya 5 mi nimeamka kama kawaida, nimeshower and all that, nimejitayarisha nini nini, but mostly ulikuwa unalala na makeup. So ukiamka kama umechafua chafua makeup ndo saa uta clean up again. So kidogo kidogo tumeenda sasa kwa pale pa kutegea sasa kwa living room. Tumekaa, clients wameingia nini nini. Mi sijui nilifika aje by the way. Just kujipata hata kwa rooms za magirls za kulala ICQ ya girls. Nilijipata kwa zile rooms za clients huku chini, but zile zenye ziko chini kwa slope, room yenye sijai kuwa before. That is sasa kesho yake. And trust you me, si ati nilikuwa nime have that much to drink by the way. Nilikuwa nimekunywa pombe kiasi sana. So hii kitu yote ya sikumbuki scenario ya nilifika huko chini aje. Nilirudi bado nikauliza madem like, who did you see me live here with? Wakaniambia hata they don't remember me living there. Wanakumbuka aliniacha kwa kiti. Na nilikuwa na shuka ya Masai ile kikoi ya kujiekelea. My kikoi shuka was there, my stuff were there and I was in that other place. Naamka nasikia nimefanyiwa shughuli serious. Sinaguza downstairs nasikia we like this smell, it's not like the normal like sperm smell and sikumbuki like mtu tukipatana naye because by the way nimekuanga very cautious as much as kuna clients. I'm not saying that ati mi ni saint and all that. There's kuna wenye nimepea raw na based on our agreement. Alafu pia kuna mtu tu unaona huyu ni ugonjwa, I don't know, dhamiri zako hazikudanganyi. Kuna mtu tu unaona tu this guy is not normal, like hakai kama ako healthy, na utaona huyu mtu ni kama ako after something. Titus, kuna mtu atakuja kupatia hata 100,000 akwambia anataka tu kukukula raw shot moja, nothing else, hataki ass, hataki nini, shot tu. But when the deal is too good, always, always think twice. Cause I didn't know about hizi mambo za sijui destiny, kuswipiwa, sijui nini, but mtu wangu, these things are real until I came now kupatana na muoga oga, ndo nikakuwa introduced to the spiritual world now. Nikafunguka, nikajua sex is spiritual, this is spiritual. Nikacome to an understanding of what I'm doing.
How did you meet this oga oga? Say broda broda.
Brother, brother, how far? Okay, this was somewhere at Greenspan Mall. That is in Donholm.
Mi nilikuwa kidogo kidogo nikijua vile niko msexy, mbona nitulie, natulia kwa why? So si niko home, niko off, nasikia kama tu shilingi twangu tunanionyesha tu niende nikunywe tu vitu tu tupoa. And then nilikuwa napenda Nigerian dishes, to be precise, egusi
na fufu
na semolina. Egusi na semo, mtu wangu, always zina slapingi. So nilikuwa naenda Greenspan, kulikuwa Nigerian kitchen. Naenda na mekoda yangu nashuka. Sasa this guy, unajua mpaka mtu ulinichora tattoo yake wewe, calm down. Niko na tattoo hapa iko covered but iko na some errors errors, ukiangalia unaona ni cover up ya jina. So kidogo kidogo mi nangojea, niko kwenye line, nimekaa chini like nangojea order yangu. Three guys wamekuja. So kuna venye like the guy that nilikuwa interested in anakaa ni kama niangalii, but mi naona like mi ni kama nimekulike, so na try kurusha macho wapi. So ikaenda huyu brother ndo anaona saa ni kama ni yeye nataka, and of which mi sitaki huyu Sam. Huyu wangu alikuwa anaitwa Kama. Sasa tumite Kama juu alikuwa anamuita Kama Nurdin. He was an Yoruba guy, a tall dark guy. Alikuwa anakaa mjaka by the way. So tuka exchange numbers na Sam sasa, not my guy. Ku exchange numbers, so the next time tulikuwa tumepigana nini nini, ati you come over nini nini. I went with a friend. So ikaend up mwenye alikuwa ameni like, ame like my friend na mimi nime like friend yake. So tukafanya switch up. Kumbe my guy is that romantic. Kumbe my guy is that caring. Mimi sijui. Si niko na everything I've ever wanted in a man. Miaka bado. Miaka imesonga tu kidogo sasa. Ushaona mtu ati ako 18 sasa anajaribu kusettle. Na ndo huyo hapa sasa. So hii mambo yote ikifanyika, mi hata nimekuwa sasa sina provide, mi ni provider, mnanishow. Mi hata siko home, home naonekananga kama vile sasa. Nafikanga home nikichange nikizidi. Mom hata aitishi do. By the way, mi mpaka wa leo hii, my mom never asks me for money. And I nakuanga na kitu moja kwa mind yangu nasemanga I pray to God the way mamangu aliitishangi do, pia mimi nisiitisha bwanangu do. Like I like someone mwenye anajua kujiambia kitu ya kudo. Like you know food inafaa inakulwa, like rent nini, you're not supposed to be told vitu zingine zenye unajua zinafaa ku happen. So nimesort watu home nini, ni mimi nimeingia mitini. Sasa nimeanza kuchorea mambo ya kazini huko, ukahaba. My Nigerian guy is giving me dollars. Sasa unaona hapo nimekuwa exposed to another currency, not the normal currency nimezoea. Ndo sana kaanza kunifunza kudeal dollars nini nini, tukaanza kukua tunafanya, mimi nimefanya mpaka wash wash by the way, tukaanzana na wash wash. So before that kulikuwa na broda. Sasa si nimekwambia watu walikuwa watatu, tumeongelea wawili, we've not covered this other one. So this other one was called Dave. Dave was just a polite guy until alewe, but all Nigerians are womanizers. So huyu Dave alikuwa ni mganga. Sasa Dave alikuwa na nini? Alikuwa na karoom kake kando. Alafu hiyo room kuna salt. Salt imemwagwa ikaform kama ka mountain hivi, kama ka hill. Alafu hapo kuna ile cross, unaona ile cross fulani kama ya just the normal cross na Christ on it. Alafu imedungiliwa, like imedungiliwa kwa hiyo salt. Then pale kando kuna asali iko kwa chupa. Then kuna hii sijui dry gin. Alafu kuna zile vitu za nini za waganga za kufanya fanya zile, unaona sijui ni bano, sijui ujinga ujinga tu. Mimi si nikafika kwanza nikachoka. Alafu kando zimeakishwa hapo. Alafu pale kando sijui kumeanikwa sijui shuka inakaa ni black na red. Mtungoya sijui once every like Okay, niko bado na ujinga, sijui kama ukienda kwa mwanaume unafaa unatoka, like unaona umeonyesha you are busy nini nini. So mimi si nimefika my Nigerian man, niende wamchukue. Nime fall in love, I'm tripping. So nikaenda nikamuuliza hizi ni nini kwanza juu nimepanic. Akaniambia Dave anakuanga, akaniambia is a man of God. Nikamwambia hapa kuna kitu kama man of God. Juu mnaweka hapo Yesu Yesu, lakini kuna kitu yenye sound right hapa. Mbona mko na hizi vitu za sijui nini nini? So kuna time ingine niliamka usiku nikapata kama nasikia wakifanya hizo ma incantations zao hapo sijui nini. Sasa walikuwa wanafanya ritual sitting room, my guy. Na ni bedroom moja, like ilikuwa one bedroom. Alafu sasa hiyo one bedroom walikuwa wanarusha mpaka mattress kitchen. So kumbe hao manager nikiwa meet ndio walikuwa wamekam. Walikuwa wameland huku sasa. Bado wana ujanja ujanja ya huku and all that nini nini. So si bado wako doni hawana mafomu. Sasa after hii ritual mtu wangu ndo sasa the next day, alafu mtu anakuja ananiambia like, "Babe, we have to sleep together. We have to sleep together now now now." Sasa mimi ni nani? Si mtu wangu anataka. I didn't see it that way. Jumel aliniambia if I'm doing anything I can never do anything to hurt you. Mimi nikamwambia okay babe. So mimi nimejilalia tu huko. So kidogo kidogo Dave akaanza kukanikana take interest in me, ananiambia anataka kunikula. Nikamuuliza, "Brother, see I'm like sleeping with your brother, I'm dating your brother, what's up?" Si nikaambia ule. Kwambia huyo my guy sasa akaleta drama kwa huyu huyu. Sasa huyu sijui huyu tena akaanza kunitishia sasa. Akaanza kuniambia, "You know I can turn you into chicken right now if I want to." Hey, nikauliza huyu mtu sasa hizo ni gani? Sasa huyu ananiambia vile anaweza nibadilisha kwa kuku, huyu mwingine naye ako kucheka. So kidogo nimeingiza ile like instincts zangu za survival zinakaa ni kama zinaanza kuingia, si nika try ku make peace na huyo msee, nikamwambia tu yenyewe mimi I'm sorry but it was just the truth. You can't turn me into chicken because of speaking my truth. So far ikaend up tu alikuwa alielewa tu ni ujinga. Juu alikuwa ana expect mimi ni mdem mjanja, like nikiambiwa hivyo nimwambie ni pesa ngapi hivyo. Usisahau kuna dem mwenye nilienda naye hapo aka like that other guy. So mdem hii ni akakuwa anakuja kuja, but huyo dem hakuwa anapenda huyo chali Mnaija, of which alikuwa mcute, sijui maana hakuwa anampenda na alikuwanga like kwanza yeye ndo alikuwa baller than my guy. So huyo msichana ndo akakuwa mjanja. So my man alikuwa ameweka a couple of dollars kwa viatu zake huko bedroom. Msichana enda, msichana chukua. Sijui ilikuwa zimefika 100,000 Kenyan shillings. Msichana akachukua na msichana ingia mitini. Kumbe alikuwa na boyfriend alikuwa amekufia huko home. Na sasa mimi ameniacha kwa supu. Na usisahau bado hapo kuna mganga involved. Mtu wangu si labda nipigiwe simu na mtu wangu niambiwe ati "Why did you steal for me na babe, after everything I've done for you, how can you be like this?" Kenyan girls, Kenyan girls, they already told me. Nikaambia it's not me. Sasa kulingana na vile nasikia mapenzi ikiwa imekolea, nikasema hapana. Si labda nitoke home saa 4. Mvua ikaanza kunyesha, vile nilifika kwa stage, mara nasikia mvua. Nikipasua kwa mvua kama nini, kama anaitwa nani? Anaconda. Enda fika home. Sasa nikaanza ile emotional game nini like kulialia nini. Ndio sasa nikaget hiyo story yote nikajua beshte yangu ameiba. So mambo ya beshte yangu tukafunga hiyo chapter. Sasa tukakuja kwa hii sasa ya pesa sasa zimeingia. Napata jioni yake, napata after kesho yake sasa jioni mtu wangu amekuja, mtu wangu anapiga picha na bundle. Juu mimi nilikuwa na tendency ya nikikaa huko like kuna venye pia nilikuwa naona nikaa sitaki kukaa nikaa na wasoma sana juu hizo vitu zilikuwa zinani freak out. Unaweza amka upate pengine ni maho sijui wangapi wale wa barabara wametolewa sijui wapi. Unaamka unawapata ndio hawa kwa nyumba, like I understand kama pia walikuwa wameletwa mtu wako cause like mademu wako wanatoshana na namba ya men wenye wako kwa hiyo nyumba. Yani you just didn't understand vile kuko uko pahali but bado connections au understand. Sasa kidogo kidogo si ndio watu wamoga. So Kafara zao watu wamoka. The next thing tunajipata Valley Arcade. Babe, pack up your things. We are going to Valley Arcade. Ah, mtu amelipa nini, amelipa apartment ya sijui kwa 100 120,000. Sijui alikuwa amelipa like for 7 months, mtu wangu. So like we walikuwa like loaded. Mtu wangu akanipatia patia a couple of dollars, though bado pia ananipimia pimia, si ati ananispendia ile ile sana. So ndo akaanza sasa kunitumia vibaya, tukakuwa tunaenda tuna nini, like tuna scam watu hiyo na hizo dollars. Kulikuwa na fake dollars pia, kumbe alikuwa anafanya wash wash pia chini ya maji. So huyu mtu wako hapa, hizi rituals anafanya ni za kuwapitanisha, like wafanye hizo vitu alafu like you shall be at the right place at the right time, that kind of thing. Usipatane na vitu mbaya mbaya, like kuwatoa swara. So baadaye after like tumejuana juana na boy sana, ndo akaanza kunifungulia, kuniopen up, like tukikunywa, alikuwa anapenda kukunywa Red Label, Black Label hizo. So akikunywa kunywa, tukivuta weed, anaanza sasa kunipea story za huko kwao, ya vile watu wanafanyanga nini. So unajua vile akinipea hiyo story, anipei kama yeye yake, ananipea kama ni mtu mwingine. But mimi intuition zangu zinaniambia hizi vitu anakuambia si unazionanga zikifanyika hapa kwa nyumba zingine, ni ya couple tu ndo uzioni. So meaning kuna there is something. So mi sijui kama alinifanyanga kitu, I don't know. So ndo tukuja sasa kwa kivumbi yenye baba amenionyesha, nimekuwa nikimuoshia oshia pesa cause we aim yako ni upatiane hiyo pesa alafu ininiwe ikuje kama imevunjika. You just buy something that's not that reasonable, ikiwezekana hata utip mtu.
Like 1,000 bob.
Yeah, like be a philanthropist. Ama unaweza tenda ubuy hata dispenser, it depends. Kwanza supermarkets like ni madanda sana, na nikikwambia in form of nini huko Kileleshwa, Lavington, they used to all these things, they used to like foreigners, they used to what huku like East London ndo utakuja utanini, utafika utaona mtu ni kama anaangalia pesa sijui mara ngapi. The last time ulipea mtu pesa akaangalia hivi kama ni original, when was it?
Long time ago.
Nowadays people think that they know everything, the omni-knowest. So like wa take precaution. So pesa unapeana nini nini, even bought a TV mtu wangu at some point.
Na hii pesa fake. Na inapita.
So hata kama ni so mbili ndabakisha kwa hii pesa, they don't give a fuck. Hizi nini hizi tukikuja tuzike pamoja zitakuwa do mob za maana. Stroke bado watu bado wanaibia wazungu, like unasikia pesa zinatumwa kwa offshore account, sijui unasikia zingine zinatumwa kwa non-profitable organization. Sijui unasikia sijui pesa ilitumwa sijui Mexico sijui nini. Hao watu wako na connection chains. Unasikia mtu anaongea na mtu hata ako Morocco, mtu ako Pakistan, mtu ako India. Hiyo pesa inaenda hivi, kuna 20% yenye mtu anapata ukishafanya shughuli. There is your 20%. So mi sina tag along juu bado niko na tu pesa na hakuna mtu nalala naye by the way, apart from my man, of which ni mtu napenda. So naanza kufeel as if nakuwa redeemed kidogo from usharati. So punde si punde, by the way, chali hajai nionyesha madharau, hajawahi nionyesha madharau, hajai nishautia, hajai like his criteria ya mwanaume tu unaweza penda mtu ananga mambo. Kumbe ni shetani mla watu, mi sijui. Si ndio after tumepush push tumepush push, nimemtengenezea pesa, nimemuoshia do, nimemuoshia do. Si ndio sana kuja kufind out hii kitu yenye wanaoganga nayo. Tena bado kuna time anakunyima sex for like a week. I have to be pure for this week. I cannot touch a woman. Sijui nini. Mpaka mi ndo nikakam kurealize that ati kumbe when a woman is like ako on their periods, you're not supposed to feed even your man. Ina tamper with aura yake, like inamharibia, it's tampering with their destiny. You're not even supposed to feed your child. Hata kumchotea maji umpe, you're not. When you're on your period, you're supposed to like, you like take a break, like honor your body, you respect it until your time iishe, and then you give yourself like 2 more days extra.
Iko like umetoka kwa hiyo phase kabisa. So as much as bado alifuck up maisha yangu, nililearn from there. So hapo ndio inatuleta kwa kipindi yenye mbaba sasa nikaa amechoka choka na mimi sasa, the clinging girl but obedient. Na sasa ni kama ameenda Nigeria na hajaniambia. Tumekuwa naye leo, kesho nakuja natafuta mtu wangu, sipatie mtu wangu. Mpaka hao mabroda broda wananichekelea sasa. Ananiambia, "Your man did not tell you that he was traveling." Ah ah, which one be this now? Ah ah, let me call him. Akasema tena ni like ni kama hajafika cause hata call yake igo through sijui nini. Mi nakwambia if barabara zingeongea, barabara ya Valley Arcade naweza kuambia nilimwaga machozi natoshanaje hiyo siku. Sasa niko na tumakeup twangu, niko na mascara, nyeshewa, patana na mvua. Nyeshewa, nilikuwa mpaka hata nimesahau kama nakuanga na simu on me na kama kuna kuanga na kitu inaitwa Uber ya kwenda home. Juu sasa nasikia ni kama maisha yangu sasa imeisha tena. Nashindwa ndaanza aje, ndatoa wapi Mnigeria wangu ama Mnigeria mwingine basi ako wapi? Juu nikaa nishaanza kupenda hiyo flossing flossing, like you know, you get me. Mtoto wenyewe nyeshewa, mtoto wenyewe fika nyumbani, mtoto wenyewe relax kwanza, meditate, anza kusema vile men are dogs. Bado mtoto wenyewe hajapatana sasa, alipatana na chihuahua, bado hajapatana sasa na ile umbwa koko sasa ya barabarani. Mtu wangu life. Let me call it a lesson.
It's only a lesson. Wow. Guys, kuna the story. Mama, before you approached me, you told me, "Titus, I'm passing through a lot. Huna makao, huna kazi, sijui madeni na kuandama." Kitu ya kwanza kabla tufike hapo, have you ever seeked for deliverance?
Actually, Titus, ndo nifike kwa hii point yote nikuja ati nimekuja on a like platform kama hii yako, of which is not two people watching it. People mbalimbali wanaiwatch. And ndo nifike hapa penye nakuambia hivyo na ujanja yenye nimekuwa nayo, nimecome to a realization that like in order to survive this life and in order to conquer and be victorious ni through God peke yake. Like kuna pombe, kuna wanawake, kuna wanaume, kuna there's all sorts of sherehe, but all in all kuna wewe na God wako. When you go to sleep, you and your subconscious, like when you call yourself for a meeting, who are you really behind the closets? Unajua, so many people, they've lost their selves. Titus, nimepatana na mademo wenye mpaka like they are doing like wameanza kukula mpaka zile matap tap, sijui mablues. It's like they are losing it. Unapata mtoto, you can't have a logic conversation with that person. It's like ameshafiata and all that. It's not easy kupitia maisha ya brothel na hizo vitu zote and still keep a sane mind. It's hard. Well, ndo usikie nimekuja ati nikakuwa na madeni, sijui nikakuwa na all this and that going on. Nijue nilifika point nikasema kwanza acha niondoke hiyo industry kidogo. Kwa sababu Titus nilikuja nika-approachiwa na someone. Vile tu tumekaa hivi, mi napenda kuimba by the way. That's my talent actually, to be precise. Since nikuwe mtoto mdogo, music has always been my thingy. So zimeshika zimeshika, client amekuja, then I was just in a good mood. So I sang, nikasikia wimbo kwa TV naimba, so I sang along. I was like, "Hey, hey, ni wewe umeimba, hebu come back, you have to sit here." Hata ikukuwa ati client wangu, just passing by and then we were singing, like, "Hey, no, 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 kuja, hiyo ni sauti." Kaniambia, "You know, we could do something together, we could collabo, like not collabo, I could fix you up with people, you could be the next Beyonce, you have all it takes. But are you ready? Are you ready?" I was like, "I'm ready. What do I do?" Mtu wangu ananiambia ati I'm going to pay for lawyers, you have to get two lawyers, you have to sign a nini, nafaa kusign a, what do we call it? I have to sign a contract, and after I sign the contracts, My daughter atasimamiwa shule until siku yenye ataamua I'm done with school. In short, I'll never know any discomfort ama like pressure yote inahusu pesa. Like mtu anaoffer kunifikisha the PDD kind of thing. But Titus, mimi kulingana na penye Mungu amenitoa jamani, alafu na mtu akuje kuniletea kitu kama hiyo for real, niliona kama ini make sense. Of which sijui kama nitajia hiyo jina ya studio na bado sijui kama atajua ni yeye naongelea, because I think it's a big person. The name I'm not gonna disclose, but that guy was offering me kujoin ile chama kubwa anitoe kwa usherati, of which nilikuwa kwa brothel tukiongelea hiyo. It was somewhere in Diani Close, house number 6.
In short, jamaa alitaka kukuinitiate into Illuminati.
Yes.
Chama kubwa.
Chama kubwa. Na alikuwa ameniambia bedhe, I don't need a lot. I need to believe in God number one. Hauwezi ukajoin kama you don't believe in God or you don't believe in anything.
This music that you had planned mnaenda kufanya ni secular music ama gospel music?
Hata hakuwa anataja anything about gospel na hakuwa anataka bedhe niongele mambo ya God. Na aliniambia we don't help people, help is for the poor and the helpless. We don't help people. We collab, like we partner. It's a partnership. Okay? So nikamuuliza, so mi nilifeel too open by the way. Nikamwambia mi ni mtu straightforward, like you just call a spade a spade. So mi nikamuuliza like hizi vitu zenye nasikia watu kupeana matako, sijui like you sleeping with the, if you're a guy you sleep with the mwanaume mwenzako same age if possible, you sleep with animals and all that, is it, do they happen? Akaniambia, do you think Beyonce anaendanga analipa 40 million for nothing in Dubai? Do your math. Sasa si hapo ndo mpaka nikadisclosiwa mambo ya poti mtu wangu ya vile people wanakuniwa huko nini Dubai, my guy, and they get paid sijui ni 6 million. Wewe wacha. Watu wametafuta pesa hapa nje. So mi after nime encounter huyu mtu, mi acha nikwambie, mi nilipata fear. Ndio nilikaa nikajiita mkutano nikaona sasa niko na mtoto. Like kitu ya kwanza mimi kuprotect ni huyo mtoto, right?
Yes.
And nobody anataka mtoto wake apitie what amepitia. So nikajaribu kufanya something small, ikakataa kuwork. So nikakuwa tu nikistruggle struggle 1 2 3 1 2 3 1 2 3, like life ikaanza tu kuni humble pole pole. Mi actually naona ni kama hata huyu mtu sijui, it's like ali cast a spell or something. Juu mimi like since I met that guy, hata kwa job vile nilikuwa naingiza do nini, income yangu ilikuja ikaanza tu kushuka pole pole. Cause ilifika at some point vile nilimwambia nipe time and he had a foreign number. So akanitumia, akani text WhatsApp, tukakuwa tuna text. Sasa niambia we imba nitumie link nini. Si ndio sasa through hizo text ndo akaanza kuniambia mambo ya Illuminati, akiniambia ranks like hivyo nini. Vitu zingine I can't disclose here cause Yeah.
Yeah, it's sensitive. Yeah, we had talked that. Hiyo tutaiweka kando. Damn, guys, behind the scene mambo ni mengi ambayo nimekureleasia ni kidogo tu, lakini a lot of things, a lot of things. This lady you see here, before niweze kumconvince aweze kukaa hapa kwa set, is the condition nilimpata anakaa. She's somehow traumatized in one or another way. Nikaamua nikamkalisha chini, nikamwambia, can we sit down and talk? And she accepted to be hosted on our stories. Kitu cha kwanza, mama, saizi maisha gani unaishi?
Well, mi saizi maisha yenye naishi, it's not a comfortable life and it's not my life actually, because it's just not my life, sio ndoto yangu. I'm not living my dream. And penye nimefika mi naona nimefika mwisho. Like ni kama dunia imekuja ikafika point that imekuwa ndogo and it's like all the knowledge I thought I had, it's like imekuwa ni kama a drop kwa ocean. It's like I don't know anything anymore because there's just a lot going on in this world.
A lot zenye haiongelewi, haimulikwi, but it's happening and it's real, and it's really humans facing these challenges and situations. Mi sahii like naishi na my mom na mtoto wangu.
What happened mahali ulikuwa unaishi?
Okay, after nimetoka sasa huko, nilikuja nikajiekea mind ya nataka kusettle. Then I met this guy. This guy in Komarock. So nikaona at least huyu ni kidogo ni kama anakaa ni kama kuna akili timamu. It's like tunaweza tuka reason, tunaweza tuka start something. We started dating for like 6 months and then I moved into his crib. So mtoi wangu pia akakuwa like nimemuintroduce, but not as dad, but niliona kama wamebond. So kitu nilianza kunifanya ni nijaribu ku have that, unajua bado niko na ile mguu moja nje, mguu ingine kando, but usisahau kila kitu yangu iko kwa huyo mtu. Name them. Nilikuwa nimejaza nyumba vizuri, like proper picture, nyumba ya mdem Jaluo, just do the math. So this guy akakuja akaanza kukuwa ni kama anakuwa violent sasa. So hiyo violence ikakuja ni kama anataka kunichapa mbele ya mtoto wangu, of which he never hit me, to be precise, but hizo altercations, they were so aggressive mbele ya mtoto wangu. Those are traumatizing events na ni vitu zenye singependa mtoto wangu agrow akiona. Nikakaa nikaangalia, nikaona one plus one, like after some time tumetulia tulia, ndio sasa amekuja kutoa makucha yake. So nika realize what he was all about. So akaniambia that hii nyumba ukitoka utoke hivo na mtoto wako, kwa sababu like we okay, alikuwa anaishi kwa plot yenye tulikuwa tunaishi ilikuwa like ya shosho yake. So na mtu mwenye mpaka shosho yake anamuogopa. So nikajaribu kuongea na shosho yake nimwambie like, "I don't want your guy anymore. Mi nataka kuchukua vitu zangu, I chuck." Shosho akaniambia, "Wewe enda tu ukuje tu siku ingine yenye sijui ni kama yuko na ujifanye like mko tu mko sawa, kwa sababu this guy can do something bad to you. He can even damage your face. He can even like atakuvunja hata pahali." Alikuwa na last encounter na ex wake haikuenda poa cause alimchapa akamvunja both legs. So I was like, "Mom, like this guy, kwani ni Mungu?" Juu mimi pia kuna venye nakwanga pia na kakichwa ngumu kadogo. I was like, "No, no, no, me I'm not about to go and be bullied hapa na mtu, nitaenda polisi." So I went and I told my mom everything, nikamnarratia. My mom akaniambia like, first, my mom is very spiritual. Akaniambia, "What you have to do right now ni twende uone pastor." So I went to the pastor and then the pastor said that, I don't know, but that guy just said that vitu za shetani, shetani ameanza kuzichokoa, you just leave them because I see that if you follow up with that, itafuata na damu. I see that guy stabbing you with a knife. Mtu wangu unaambiwa being unastabiwa na knife, mtu wangu, kwani ni nini hiyo inaweza kuwa worth your life hata gari? So just let it go. I was like, "Ah, okay. Hii pesa najua hata naweza ipata yote na siku moja if I want to start a house tena nifanye hivyo." So hapo ndo nikaanza tu kutana new leaf pole pole, started going back to church, kuji encourage. I found a spiritual mom and dad that even if I'm not going, like sijaenda kanisani, nikisikia kama vitu zimekuwa overwhelming, sijui nimekuwa sijui aje aje, mi I show up. Hata if I don't have airtime, me I show up at their place. I'm like, "Dad, Mom, me I feel like hizi mashetani zinakuja tena." And then we pray together, they encourage me. And pia they encouraged me pia kukuja kwa show. Like waliniambia if this is an opportunity of ku change life ya mtu mwingine pale nje mwenye anaweza taka kupitia through the same shit that ulipitia na hajapitia, you can change someone's life and you can change your life for the better. Give it a shot.
Wow. Indeed we have a new girl on the block. Ni mtu ambaye kwa sasa ameweza kushikiliwa na church.
And as we speak, it has taken time kuweza kukuwa encouraged. Wale wenye unasikia wamemwongelesha, mi mwenyewe nimemkalisha chini nikumwongelesha, nikamwambia it's a good opportunity because guys, I've seen you guys changing life za madem, mkiwekea life fiti, mkiwachenjia wengine wana change, wanawajoin wenye mko Kenyans in diaspora, kuna wengi wamewajoin kule majuu. And today we have a beautiful soul with us here. She's in her age of 25, 26, and indeed hakuna kile ambacho hakiwezekani machoni pake Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza sis, I'm happy that unapenda Mungu. God is God of everything. Vitu ambavyo umepitia ndani, we mwenyewe umeona shetani na macho yako, and indeed God amekuwa mzuri kwa maisha yako and atakuweka fiti chenye na najua kwamba with God ile ambayo ilipotea again unaenda kuipata in a very correct way and in a better and yani kitu yenye haitakupea stress, alright? Zidi kumwamini. Wake up in the morning very early, submit yourself kwake Mungu every time you wake up, every time you go to do anything. I know saizi hauna makao, I know hauna job, but do you know when you have peace maisha inaweza songa. Yeah. So I'm happy that uliweza kuondokea zile zote na saizi umeamua kuchukua a new journey, and in your new journey I want my people to stand with you in your new journey, okay?
Yeah.
Maybe for young girls like you who are watching you, wanaharakisha because kuna brothel yenye umesema mpaka saizi wanapenda wale watoto wadogo.
Actually, ukikuwa msichana mdogo brothel, wanapenda mafala in short. We bora tu uko na figure. Kuna jina wanaitwa witu by the way, wasichana wadogo ama mafala. They are called material. So ukisikia niko na kadem material, unajua ni kadem material na ni kadem kadogo na ni kafala. Yeah.
Okay, pause. What can you tell them wenye wana struggle the way you've struggled with your life? Walienda mbio, wamefika mahali mbio inawalemea, wanafeel wana give up. Nini ambayo unaweza taka kuambia?
Okay. Me I'd like to encourage mdemu yote hapo nje mwenye amepatana like na heartbreak, amepatana na whatever it is. Everyone has their own skeletons that they are dealing with. Unaweza kuona mtu wa kuongelesha ama no one cares by the way. Juu pia kuna wale unaenda ku disclose and they just don't care, wanakuambia everyone has their own problem. Naweza tu kaambia like hold on to hope, never give up, keep pushing. Hata kama kuna hakuna other way out ama inakaa make sense. Like we do yenye unaweza do alafu achia God the rest, cause hawezi kuwa mastermind of everything. He's God, cause kuna yake yenye ameachiwa anafaa kudo, and he'll never challenge you with something bigger than you can handle. I know it may seem big ama ikae ni kama like iko stuck na haiwezi songa, but just hold on, hold on, hold on to hope. Once there's life, there's hope. Kama uko hapa 6 feet under, please, bado story yako inaandikwa. Just have hope and believe in God.
Just have hope and believe in God. Thank you so much, sis. My people have watched you. Unaweza takaje? Unaweza taka wakusaidiaje? Mahali gani unasikia umelemewa? At least mambo na spiritual kidogo tumeweza kushikilia kiasi. Wapi una feel manzi, mimi mtu akaniguza hivi, mimi naweza fanya hivi?
Well, in the first place, nakwanga nimependa kitu inaitwa independence, number one. Like even the Bible tells us mtegemee mwanadamu umelaaniwa, right? So me I'd like to like start a business, a restaurant to be precise, cause like me na food we are like this kwa upishi. So if naweza pata capital ya kuanzisha something like a restaurant, I won't let myself down and I won't let any of the supporters down.
And I'd like to settle down, by the way. Hata ikuwe ni msichana mgani ule anaitwa ho somewhere, like it's always a young girl's dream to have a house, a husband and a family, like to call their own. Kuna tule tu dreams to a picnic na familia yako inacheza and all that. Hakuna mtu ataka kuwa single mom, na it doesn't mean that umezaa na mtu so that's your like your destined spouse. People hata wanazaa hata five kids and they still get spouses wenye wanawapenda. So mi, no matter how vile inakaa, mi sija give up, bado na push and I'm praying to God for a nice home, a godly husband, mtu mwenye ameshapitia life, like anajua ako ready to settle. Yeah.
Thank you. Thank you for that. Niko sure kwamba wale ambao mtasubmit CV zenu ameweza kujitetea. Nataka mtu ambaye ni mature because the way you look at her, she is very mature. Mtu ambaye anajiheshimu. So guys, if you are outside there, kindly acha tusimame na yeye. Anasema akipata ka restaurant kidogo tu, I'm sure with around 150 to 200,000 mama, unaweza pata ka kitu kadogo ambako unaweza anzia and I'm sure through that unaweza jisaidia mwenyewe iweze kusimama, si ndio?
Yes.
Wale ambao niko sure kwamba mnatazama Team Kenya, Kenyans to Kenyans, Team Kenyans in Diaspora, our friends in Team Strong, watu wangu wa karibu, Team Gulf, niko sure kwamba mnaitazama story hii mahali popote pale mlipo. Hello. Due to that, sisi nataka tupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Okay. My phone numbers are 0720 94 766.
Rudia tena.
0720 94 766. Majina yenye inakuja, I've registered with mom's IDs, so ni Mtingili Nguli ambayo ita show up.
Mtingili Ngoli.
Nguli. Yes.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Ikitokea inatokea hivyo.
Mtingili Mulinge Nguli. So I just shortened.
Okay.
Yeah.
Naam, mmeweza kumsikiza dada yetu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Haijakuwa safari rahisi. Ukimwangalia ana smile, lakini nyuma yake vitu ambavyo anapitia ni kama zinamtraumatize in a way. But nashukuru sana kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu ambao mmeweza kusimama naye katika ile journey na kuweza kumake sure tu pia sisi kama Tales Family tumeweza kumpokea, tumeweza kumkaribisha katika kiti chetu, na kwa kweli kupitia kwa Tales Family niko sure kwamba dada yetu tunaweza mbadilishia maisha yake. Anasema anatamani sana kukuwa na akipata hata kale ambapo ni kashop kadogo ka restaurant kidogo, ako vizuri sana kupika. Mambo mengi sana. Mimi mwenyewe kabla tuweze kuanza story tuliongea more than one hour, tukiweza kuongelea mambo mengi ambayo anapitia ndani kwa sasa, vitu ambavyo siwezi kuzileta hapa muweze kusikia, vitu vingine ni very personal sana, na nikamwambia kwamba tuweze kufanya story ili angalau pia Wakenya waweze kujua kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika. Nikisema Wakenya simaanishi Wakenya peke yake, namaanisha everyone who is watching this story, manake Kenyans, mdomo ya Kenya, well, napenda Wakenya because you guys hamjaini fail. Kenyans to Kenyans, Kenyans in diaspora, you guys, God our bless, God awazidishie. Nimeweza kuwapea nambari yake kuanzia pale mwanzo akianza, niliwekea namba yake mpaka tumalize. Basi bila shaka reach out, give her more hope because ukimsikiza vizuri ni mtu ambaye kwa sasa ameweza kuchukua maisha na kuamini kwamba kuna tumaini ndani ya maisha. Tunapomaliza story, mtu wangu, kama kuna any information towards her, you want to help her in different ways, umesikia amesema kwamba anahitaji pia kusettle. Jamani, kama unajua uko tayari kuweza kumchukua na muweze kusettle, ako na mtoto mmoja na kwa sasa ni mtu ambaye amebadilisha maisha yake, anahitaji tu mtu wa kuweza kumshika mkono na itakuwa vizuri sana, si ndio mtu wangu? Sometimes nakutafutianga bibi, lakini ukipata unaanza kunitokatoka. Mtu wangu, sikuambii wewe ndo mharibu, lakini nakuambia kwamba kama unajua kwamba you're very strong and you're very ready, manake nitafuatilia mimi nitakuwa hapo kuweza kufuatilia mpaka ni make sure kwamba amesimama. Alright, for the first time amekuja amesema tu kweli, nataka mtu kama yupo jamani, itakuwa nzuri, na mwenyewe ata sample pale Pate mtu ambaye ni mtu ambaye amesimama kwa kweli, right? Tunapomaliza story yetu jamani, niko na event ambayo ina come up pale Samburu mwezi ni wa 10. Bila shaka nimeweza kuwekea all details venye unaweza tusupport our charity, itakuwa nzuri watu wangu. Nawapenda sana, God our bless. God aniekee wewe, usiwahi pungukiwa, uzidishiwe kila wakati unaposaidia wasichana na hawa vijana. Mungu akuongezee. Okay, shalom shalom, till next episode. Kwa heri.